Tumechoka sasa, we are tired now. One time, one time, umoja, one time.
Kwa hivyo kiongozi, karibu sana. Kiongozi honorable Kiaho, karibu, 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 karibu kiongozi, karibu, karibu, karibu. One time. Karibu sana kiongozi, karibu.
Edgar Busiega, Edgar. Nyinyi wote watu wa Malava mnajua vizuri kwamba tulimpoteza mbunge wetu Mheshimiwa Malulu, na huyu Edgar na wabunge wengine ambao wanataka kutafuta ubunge wanatafuta kwa sababu tulimpoteza Mheshimiwa Malulu. So itakuwa makosa mkutano wa kwanza tuanze bila kupeana heshima kwa yule ambaye alituserve vizuri. Ningependa kwa heshima ya Mheshimiwa Malulu Injendi tumpatie dakika moja, tumheshimu na tumuombee mahali alipo aende vizuri. Amina. Mimi wakati kulikuwa na by election, mumeona nimechukua muda mrefu sana bila kukuja kusema nina support nani. Mimi nilikuwa nimekaa mbali nichunguze, nione ni nani anasimama na ako na sera gani na anaweza saidia aje watu wa Malava. Mimi nimeongea na wagombea kiti wote, tumekaa nao, nikawapima, nikawaangalia. Sasa kuna wale ambao nilitoa mapema nikasema hawa ni bure. Wale ile siku niliona kwamba iko jamaa anaitwa Faruk alienda kule Samiti akaambia viongozi wale ambao inafaa wakuwe wabunge ati wakuje hapo wamdanzia wakimtingizia mbele. Ilikuwa Cheroso, South Kabras. Vile niliona kwamba ati nyinyi mchague mbunge ambaye anaenda kudansia mwanaume mwenzake kimpe, nikaona huyo hao watu ni bure. So wale nikawatoa kwa kwanza. Nikakuja nikapima, nikaangalia, nikabaki na watu wawili, ukweli wa maneno. Nikabaki na kijana wetu hapa anaitwa Ryan. Kijana mzuri, kijana youth Gen Z, na huyu kijana Edgar. Mimi nikasema watu wa Malava wanahitaji mtoto wao akue kwenye bunge. Nikauliza Ryan, wewe unafanya kazi wapi? Akaniambia anafanya kazi kwa bunge. Nikajua huyo tayari yuko kwa bunge. Nikasema ikabaki sasa huyu Edgar. Sasa nikasema mkuwe na watoto wawili ambao wanafanya kazi wapi? Kwa bunge. Sasa mkipatia huyu Edgar kura, yeye na mtoto wetu Ryan wote watakuwa kwa bunge. So Ryan sio adui yetu. Ryan ni kijana kama mimi. Na sasa ni lazima tutembee pamoja. Jambo la pili, nikaangalia ile sera ambayo huyu Edgar ako nayo. Akaniambia maneno ya miwa. Na vile aliniongelesha maneno ya miwa kama ajenda yake ya kwanza, nikaona Soita Shitanda ndani ya huyu kijana. Sababu nyinyi mnajua Soita Shitanda alizaliwa akipigania miwa, akakufa akipigania miwa. Sababu wale watu wengine niliwauliza ajenda yao, Wanaanza kutuambia ile mambo yao ya bottom up, bottom sijui nini. Nikaona hao wamepotea njia. Huyu Edgar aliniambia kwamba watu wake wanaumia maneno ya miwa, kwamba ile 16% ambayo wameweka kwa miwa hapa inaitwa double taxation. Akaniambia kwamba hii mambo ya kuweka tena mna tax mambo ya transport, kwamba nyinyi mnalipa ushuru ya fuel levy, tena mkienda kuleta miwa tena mnalipishwa tena pale transport. Edgar akaniambia ameshaandika sheria, amendment bill on the Sugar Act. Akaniambia hiyo ndio amendment ya kwanza anapeleka kwenye bunge akomboe watu wake wa Malava. Edgar akaniambia kwamba yeye anaenda kusukuma rais vile alipeana bonus kule Mumias ya 150 million kwa wakulima wa Mumias. Ajenda yake ya kwanza itahakikisha kwamba vile Malava wako na factory mbili wapewe 300 million pia nyinyi mpate. Nikamsikiza vizuri, akaniambia kwamba maneno ya kutoa ati miwa, wewe ni mkulima, umepanda miwa yako, wamevuna miwa yako, wanabeba miwa yako, wanakuja ndani ya factory, wanapima miwa yako kama wewe hauko. So wewe hata hujui kilo yako ama tani yako ni ngapi. Edgar ameweka amendment katika hiyo mswada ya kusema kwamba ni lazima tuwe na mobile weighing bridges, kwamba wapimie kwa shamba yako wakupatie risiti kama wewe unaona mwenyewe, sababu mtu anaenda kule ndani anapunguza nini yako. Vile vile Edgar amesema kwamba, akaniambia mambo ya mbolea, wamama wetu hawana mbolea. Wanasema kwamba huyu Edgar akasema kwamba anaenda kuhakikisha hii mbolea ambayo wanasema ni subsidized, ati subsidized, yeye anaenda kuhakikisha kwamba vile wanatengeneza the CDF Act sasa hivi, anaenda kuongeza kipengele cha agriculture ndani yake. Pesa yake ya CDF atapunguza ile mbolea na shilingi 500 irudi chini, irudi 2000, so that watu wetu wanaweza endelea kupata mbolea kwa bei nafuu. Huyu Edgar akaniambia watu wetu wa miwa wakilipwa miwa kitambo waende town kuenda kutoa pesa kwa bank kule town. Unajua miwa imepandwa, imeandikwa kwa jina ya mzee. Sasa wakishalipa mzee pesa, akienda town akipata hiyo pesa anatembea tembea kidogo pale signature na anaenda potelea huko. So kuokoa wamama wa Malava, Edgar amesema anaenda kuhakikisha ameongea na mawakili wengine na wale investors, angalau kuwe na benki moja hapa Malava ambayo nyinyi mnatoa pesa yenu. Nilimsikia na akaniambia, Mheshimiwa Malala, hii sio sarakasi naunda, mimi ni wakili, mimi naweza andika, tayari nimeandika hizo amendments. Sasa mtu ambaye anaweza peleka hizo vitu bunge ni huyu wakili. Mlimuona akinitetea mimi kama nimefungwa kule Nakuru. Huyu ndiye alikuja kunitoa jamani. Kama angekuwa Edgar, mimi ningekuwa tayari remand, mimi nahangaika kule. Ningeenda remand, waseme nimejigonga kichwa kwa ukuta. Sasa huyu ni mwanaume jameni. Mimi nimekuja kuwaomba kwa unyenyekevu jameni. Na ameniambia ati hii mambo ya CDF. Unajua mimi nasikia mambo ya CDF ile juu ya constituency ambaye wanadhulumu. Tuko na hawa mama wanaitwa single mothers. Unajua siku hizi msichana anazaa na ako kwa boma, ako na mtoto. Hawa mama wakienda kuomba basari wanaambiwa, unajua hatuwezi kupatia basari bure, lazima ufanye maneno moja mbili. Huyu Edgar ameniambia yeye anaenda kuunda sub committees za basari kwa kila sub location, kwamba nyinyi sub location mnakaa nani, komiti ya raia, nyinyi ndio mnajua ni nani mtoto wa maskini, nani sio mtoto wa maskini. Mnakuja na list, mnaleta hiyo list, hiyo list haibadilishwi kitu chochote. Wanapeana basari vile hizo sub committees Zimepeana. So mimi nilisikia agenda ya Edgar, nikaona watu wangu mnahitaji yule mtu ambaye ako na mawazo kama huyu Edgar. Mimi siwezi waamulia, siwezi walazimisha kama watu wa Malava. Mimi niliingia kwa county assembly hapa kama niko na miaka 24 peke yake. Niliingia kwenye senate kama niko na miaka 31 peke yake. Kule kwa bunge, wacha niwaambie, wakati watu wanang'ang'ania rasilimali, mnahitaji vijana wa kung'ang'ania. Mkiangalia kule kwa bunge, tuko na Babu Owino kijana, tuko na Ndindi Nyoro kijana, tuko na Mheshimiwa Methu kijana, hata Peter Salasya kijana, hata hapa kwa Wanandi tuko na Cherargei kijana, tuko na Cheruiyot kijana, tuko na Sifuna kijana. Ukienda kule Kisii tuko na Osoro kijana. Na nyinyi watu wa Malava mnataka kutuletea ati walimu ambao wameretire. Hapana, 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 hapana. Serikali kabla ilete miaka ya kuretire haikuchagua tu ati miaka yoyote, iliangalia kwamba mtu akifika miaka fulani kwamba concentration yake inaenda chini kidogo, kwanza hata nguvu inaenda chini kidogo. Unapata mzee wa miaka 60 labda ako na ugonjwa kidogo ya sukari, haezi kaa mahali pamoja sana. Nyinyi mnaona bunge inaanza asubuhi saa 4, saa zingine inaenda mpaka saa 6 usiku. Mnahitaji kijana, watu yangu. Mnahitaji nani? Na huyo kijana ni nani? Mimi niliamua kwamba huyu Edgar nitembee na yeye akuje kwa chama changu. Mimi nashukuru, nataka mupatie tu Edgar baraka. Edgar, nataka unishike hapa. Mimi nimesema, mimi munitafutie tu boma. Munitafutie boma hapa Malava. Mimi nataka kukuja kuishi hapa. Si ndio? Nataka kuja kuishi hapa. Nitatembea nyumba kwa nyumba. Nitagonga mlango kwa mlango. Nataka huyu akuwe mbunge wetu jameni. Sasa nataka nikisema Edgar mnasema Busiega. Nikisema Busiega mnasema Edgar. Edgar! Busiega! Edgar!
Harambee! Yasikia pale. Nenyanga khukhololekho kwanza. Ano mubere mulwanyi. Ano nawenyu. Mulambura bulayi bwene. Harambee! Harambee! Bandu banje. Imalava munanya khuchakura mundu kwe. Ese nzitole. Kijana washenje undire. Mundu yamere. Mundu yamere. Makhuba kao kachiranga nenzikomba shifumbi. Mulanzi yamere baborokho. Mbere na makhuba kataru kenenya khubola bwangu. Lyokhuranga. Efwe sikhulima ming'onye. Sikhusomela ming'onye. Wamanya ori barakho tax ya 16% khuming'onye. Ne notsia ebusebe, notsia ebunandi, khuming'onye nende findu fya barakanga, barakanga kahawa, baraka kofi, bapimira mumukunda. Ne sibaretsakho tax ta. Nenya khurusya tax, ming'onye onyala khurusya tsitani 4. Shibala findu filia bapimanga findu fyabo mutsikilo. Nafwe khurera mutani. Olamba khulira tsanga shindu sho bari NGCDF. Simamanya makhuba ke bursary. Simamanya muri kanyasianja. Esye nenya khulombe tsikomiti khurula mu village. Mulawuliranga? Kikawaida otsa mu cyber, ofile form, oyira wa chief, noyira bushe CDF office. Nibara mu dustbin. Solinyola sendi ta. Ese nenyanga endi ngalusie mu reserve, ngalusie mu sub location. Khuchakulemo bandu. Bandu bene bamanya bari mu location ino, mu sub location ino, wanenie alenye bursary. Naba nengosela wenawo. Nenya khukalusia tsisendi tsilia khubandu. Bana befu inzala sheskulu. Mulamurira kwe. Bana befu inzala sheskulu.
Etsisendi tsia NGCDF kena khole makhuba kadhaa. Mbukulekho kiasi nde mu public schools, bana befu baleshe khukhala enzala ta. Ili basome. Mwana ali nenzala anyala khusoma kweli? Mba nengosere? Kekhane. Esie nzinjire mushama sha DCP. Deputy party leader wa DCP ni Mheshimiwa Cleophas. Niye okhulenjere abe wina wefu? Niye okhulenjere abe wina wefu? Esie, bandu banje, efula ikhupire mbere khumbo. Cleophas yafungure muliango. Alinjire munzu muno. Mbere ndobe? Mbere ndobe kweli? Sali mulayi? Nasalanga endi musapote, ne yesi mumusapote.